Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Hivi sasa kuna maelfu ya tamthilia za Kikorea zinazotazamwa barani Afrika. Kwa nchini Tanzania, hilo si jambo la kuuliza. Tamthilia za Kikorea zina nafasi kubwa sana kwa watazamaji, lakini haikuwa hivyo siku zote, kwani miaka kadhaa nyuma soko lilitekwa na tamthilia za Kifilipino na zile za kutoka nchi za Magharibi. Tamthilia za Kikorea zilianza kupata nafasi baada ya kutengenezewa njia na tamthilia iliyoruka kupitia kituo cha televisheni cha ITV. Tamthilia hiyo iliitwa Jumong. Na leo siko hapa kukueleza kuhusu tamthilia hii, bali nataka tumfahamu mwigizaji aliyecheza nafasi ya Jumong. Nyota huyu anafanya nini hivi sasa, na vipi kuhusu familia na maisha yake kabla ya umaarufu? Vyote utavipata katika video hii. Kwa wale ambao ni wenyeji wa chaneli hii na bado hamjisubscribe, sina shida nanyi, endeleeni kubaki hivyo hivyo. Ila kama ni mara yako ya kwanza kuiona chaneli hii, usipoteze muda, subscribe kabisa, maana chaneli kama hizi huwezi kuziona kirahisi. Hivyo wacha nikupe sekunde 5 usubscribe kisha ubonyeze alama ya kengele pembeni yake. Okay, najua umemaliza, wacha nijitambulishe. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Jumong haikuwa tamthilia ya kawaida, ilikuwa ni tamthilia ya kihistoria ambayo kituo cha televisheni cha Korea Kusini kiitwacho MBC kilianza kuirusha wakati wanasherehekea miaka 45 tangu kituo hicho kianzishwe. Hivyo tamthilia hii ilikuwa maalum sana. Licha ya hivyo, tamthilia hii ilianza kuonyeshwa katika kipindi ambacho utamaduni wa Korea Kusini ulianza kupokelewa na nchi nyingine kupitia sanaa ya uigizaji. Ndiyo maana tamthilia hii ilipendwa sana katika mataifa mengine. Sababu ya mwisho ya upekee wa tamthilia hii ni kwamba Jumong haikuwa ni stori ya kufikirika, bali miaka ya zamani sana kulikuwa na mtawala aliyeitwa Jumong. Ili unielewe vizuri, naomba dakika moja nikuelezee kuhusu Jumong halisi. Mtu huyu aliitwa Dong Myeong wa Goguryeo. Hii Goguryeo ilikuwa ni ufalme ambao Bwana Dong aliuanzisha huko mashariki mwa Korea Kusini, nchi ambayo wakati huo ilikuwa bado haijagawanyika, yani kwenda kusini na kaskazini, ilikuwa ikiitwa Korea tu. Inadaiwa mtawala huyu alikuwa akiabudiwa kama mungu na watu wake. Pia alikuwa mtaalam sana wa kutumia upinde na mshale, jambo lililofanya wakampachika jina la Chumo. Kama ilivyokuwa kawaida ya wafalme wa zamani, hadithi zake zilianza kuandikwa katika vitabu mbalimbali na hatimaye katika maandishi ya huko Uchina. Wao hawakumuita Chumo, walianza kumwandika kama Jumong, na neno hilo likatapakaa zaidi. Hivyo tamthilia ya Jumong inaelezea maisha ya mtawala huyu ambaye alianzisha ufalme wa Goguryeo. Kama umeitazama tamthilia hii, basi hutatumia nguvu kubwa kuelewa kisa hiki. Tamthilia hii ilitakiwa kuwa na vipande 60 tu, lakini kutokana na umaarufu wake, waandaaji wakaamua kuongeza vipande na ikafika mpaka vipande 81. Okay, turudi kwa mwigizaji aliyecheza nafasi ya Jumong. Nyota huyu anaitwa Sang Il-kook. Alizaliwa mnamo tarehe 1 Oktoba mwaka 1971, hivyo mpaka sasa na umri wa miaka 52. Mwigizaji huyu ametoka kwenye damu ya wanaharakati na wapigania uhuru, kwani baba wa babu yake aliitwa Kim Jwa-jin, ni moja ya alama kubwa ya wapigania uhuru wa Korea, na babu yake aliitwa Kim Do-han, alikuwa ni mwanasiasa mkubwa nchini humo. Lakini kwa upande wa mama alichanganya damu ya siasa na burudani, kwani mama yake aitwaye Kim Eul-dong ni mwanasiasa aliyeingia kwenye siasa baada ya kustaafu uigizaji. Nyota huyu pia ameenda shule, kwani kama nilivyokueleza kuwa ametoka kwenye familia ya watu mashuhuri. Alisoma sanaa ya maigizo katika chuo kikuu cha Chengdu na baadaye akasoma masters katika chuo kikuu cha Chung-Ang. Jumong alianza kuigiza katika miaka ya 90 na kwa mara ya kwanza alionekana katika tamthilia iliyoitwa Do We Really Love, yenye maana ya Kiswahili Je, Tunapenda. Tangu hapo alianza kupata nafasi nyingine mpaka pale alipokuja kuonekana katika tamthilia Jumong ambayo ilimpa umaarufu wa kimataifa. Kama nilivyokueleza kuwa tamthilia hii haikuwa ndogo, ilifanya vizuri sana nje ya Korea Kusini kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika, na wakati ilifika tamthilia hiyo ikawa inaangaliwa sana na watu kutoka Iran kuliko ndani ya Korea Kusini.
Lakini pia kutokana na heshima aliyoipata kupitia tamthilia hii, mwaka 2009 jimbo la Hawaii huko nchini Marekani liliifanya siku ya tarehe 21 Machi ya kila mwaka kuwa siku ya Jumong. Mwaka uliofuata, yani mwaka 2010, alialikwa ikulu ya Kazakhstan kupata chakula na wakuu wa nchi ikiwemo rais wa nchi hiyo. Nyota huyu pia ni mwanamichezo. Anacheza mchezo wa triathlon, mchezo unaohusisha kukimbia, kuogelea na kuendesha baiskeli. Jumong alishiriki katika mashindano ya kimataifa ya mchezo huo mwaka 2008. Licha ya kuwa ni mchezaji wa mchezo huo, kwa hivi sasa ni makamu wa rais wa shirikisho la mchezo huo nchini Korea Kusini. Ukiachana na michezo, pia nyota huyu ni mchoraji mzuri sana, lakini pia amekuwa akifanya vizuri katika sekta ya umodo. Na kwa haya yote, inafaa kusema huyu ni aina ya watu wanaoweza kufanya mambo mengi sana. Mnamo tarehe 15 Machi mwaka 2008, Jumong alifunga ndoa na mchumba wake aitwaye Jung Seung Yeon, na wawili hao walifunga ndoa katika mahakama na ikafuatiwa na ndoa ya kitamaduni ya Kikorea ambayo ilifanyika huko jijini Seoul. Baada ya miaka 4 ndoa yao, wawili hao walifanikiwa kupata watoto mapacha watatu siku ya tarehe 16 Machi mwaka 2012, na mapacha wote walikuwa kiume. Wa kwanza aliitwa Daihan, wa pili aliitwa Minguk na watatu aliitwa Mansei, majina ambayo yakisomwa kwa pamoja yanamaanisha Long Live the Republic of Korea, yaani maisha marefu Jamhuri ya Korea. Nadhani sasa unaweza kuelewa kuwa Jumong ana damu ya kizalendo kiasi gani. Nyota huyu pamoja na watoto wake walionekana katika kipindi cha televisheni kiitwacho The Return of Superman kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2016. Kupitia kipindi hiki, watoto hao walipata umaarufu mkubwa sana Korea Kusini. Kutokana na umahiri wake wa kuigiza, nyota huyu amefanikiwa kupata tuzo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na tuzo ya mwigizaji bora anayechipukia, tuzo aliyoipata mwaka 2002 ambayo ilifungua milango ya tuzo nyingine nyingi. Nyota huyu, kutokana na sababu ambazo hazifahamiki sana, aliamua kukaa nje ya sanaa kwa takribani miaka 8 mpaka pale alipokuja na habari kuwa anarudi tena katika kipindi cha televisheni cha The Return of Superman. Licha ya kazi nyingi ambazo amezifanya, mwigizaji huyu anakumbukwa zaidi kutokana na uhusika wake katika tamthilia ya Jumong. Hivyo kama uliitazama tamthilia hiyo, basi na imani utakuwa umefurahia sana video hii. Asante kwa wale wote uliosubscribe. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.